Karibu katika kijiji cha Saadani ambacho kipo katika hifadhi ya taifa Saadani, hifadhi ambayo ni moja kati ya hifadhi 21 bora zilizopo hapa nchini. Hifadhi hii ipo katika mikoa miwili ambayo ni mkoa wa Tanga na Pwani.
Ni hifadhi ambayo inapatikana katika mikoa miwili. Inapatikana katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga.
Lakini kihistoria ya kijiji hiki ina kumbukumbu nyingi ambazo zinaeleza wakoloni walivyopita katika eneo hili la kijiji cha Saadani.
Eneo hili ni mahususi sana kipindi cha ukoloni, watumwa walikuwa wanahifadhiwa katika jengo hili. Kwa hapa kulikuwa na routes za watumwa ambao wanachukuliwa Pangani, wanaletwa hapa na wakati mwingine wanapelekwa Zanzibar na Bagamoyo. Kwenye haya makaburi, huyu hapa anaitwa James H. Lidman, Februari 29 mwaka 1892. Amekufa chini ya miaka 45, ni bado kijana kabisa. Huyu ndio kiongozi aliyekuja kutangaza dini ya Kikristo hapa upande wa kijiji cha Saadani.
Kabla ya wakoloni kupita maeneo haya, kijiji hiki awali kilijulikana kama kijiji cha Utondwe.
Kwanza hapa palikuwa panaitwa Utondwe.
Mzee Nasoro Saidi Chande anaeleza chimbuko la jina la kijiji cha Saadani kilichopo katika hifadhi ya taifa Saadani.
Kuna mzungu mmoja alikuwa anafanya kazi wake kutoka huko bara huko. Ndani alikuwa wanasalia na kugonga ile ngoo ngoo. Sasa wale wafanyakazi wake walikuwa wanamwambia mzungu, Dino bwani, na akasema saa iko ndani. Sasa baba ndio maana pale ikaandikwa Saadani.
Eneo hili lilikuwa kitovu cha soko la watumwa ambao walikuwa wanasafirishwa kutoka bara na kupelekwa visiwani Zanzibar kufanya kazi na wengine kusafirishwa kwenda maeneo mengine.
Kulikuwa kuna watumwa kutoka huko bara huko wanakuja mpaka katika boma lile pale, wanakaa pale, wanafikia pale.
Lakini wale ambao walionekana watukutu wakati huo ama wagonjwa, maisha yao yaliishia kwenye mbuyu huyu.
Huu mbuyu kihistoria katika hichi kijiji kipindi cha ukoloni ambao ulikuwa unautumia kama sehemu ya kuwanyongea wale watumwa.
Hifadhi ya Taifa Saadani awali ilianzishwa kama pori la akiba na baadaye ikatangazwa kuwa Hifadhi ya Taifa Saadani mwaka 2005 kwa mujibu wa sheria.
Saadani ni hifadhi mojawapo katika hifadhi zile 21. Ni hifadhi ambayo ilianzishwa 2005 kwa sheria ya namba 291. Kwa hiyo kabla hapo ilikuwa ni pori la akiba, lakini sasa ikabadilishwa kuwa hifadhi ya taifa, mpaka sasa hivi ndio ikaitwa hifadhi ya taifa ya Saadani.
Hifadhi hii ya Saadani imekuwa na vivutio vya kipekee ambavyo havipatikani katika hifadhi zingine hapa nchini.
Lakini pia hifadhi hii ni hifadhi mojawapo ambayo ni ya kipekee, inapakana na bahari. Kwa hiyo ni upekee ambao pengine Tanzania, Afrika Mashariki pengine na Kati, hakuna hifadhi ambayo yenye huo upekee. Ni upekee ambao kwamba sasa nyika inakutana na bahari.
Katika maeneo haya tuna vivutio mbalimbali. Ukiuangalia mbuyu wetu kwa historia inavyosemekana kwamba ukiwa unazunguka upande wa kulia unaongeza umri, lakini ukizunguka kuanzia wa kushoto unapunguza umri. Kwa watu wengi wanapokuja upande wa kijijini kufanya vivutio wanafanya hivyo ili kuongeza umri. Kama tunavyoona kuna misumari ambao wanakijiji wanatumia kwa imani yao kwamba wanakuja na mtoto wao, lakini wanampa maneno mazuri ili afanikiwe katika maisha, kama hapati kazi, lakini pia vile vile kama hajaolewa. Kwa wazee wa kimila wanamleta hapa na kuongea maneno ya kimila. Kwa hiyo wanapopiga msumari, ule msumari unapozidi kuzama kwenye mbuyu ndio mtoto wao anapata mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia kuna misumari mingi sana ipo hapa.
Tembelea Hifadhi ya Taifa Saadani uongeze umri wa kuishi. Baadhi ya watalii wa ndani wanaeleza kilichowavutia na kutembelea Hifadhi ya Taifa Saadani.
Hifadhi hii ni nzuri sana, tumeona vitu vingi vya kuvutia. Hapa hifadhi ya Saadani, kwanza ni huo mwingiliano wa maji ya bahari na maji ya mto. Ni kivutio kikubwa na ni kitu cha ajabu. Tumeona kama ni kitu cha tofauti ambacho ni uumbaji wa Mungu, kinazidi kutufanya sisi tumuone jinsi Mungu alivyo na ukuu. Vitu vinavyotokea ni vikubwa mno. Yaani tunazidi kuona ukuu wa Mungu na tunaimarika sana kiimani.
Kwa kweli tumeona vitu vingi ambavyo wengi pia tulikuwa tujaviona. Tumefurahi sana na tunatamani isiwe mwanzo na mwisho wa kupita kwenye hifadhi zetu. Tuendelee kupita kwenye hifadhi zetu, tuendelee kutembelea hifadhi zetu. Hata kama mtu alikuwa na msongo wa mawazo, kupita huku Akili, unakaa vizuri.
Mbali na kufanya shughuli za utalii, hifadhi hii imekuwa na mpango madhubuti wa kuhakikisha jamii inayozungukwa inafaidika na uhifadhi uliopo katika hifadhi hii ya Saadani.
Vijiji 16 ambavyo vinapakana na hifadhi moja kwa moja. Kazi kubwa hapa ni kutoa elimu kuanzia shuleni, vyuoni, kwa wananchi kuhakikisha hifadhi iko salama. Katika hiyo vijiji vyote 16, miradi iliyotekelezwa iko kwenye upande wa elimu, afya, maji. Jumla ya miradi yote hiyo katika hizo wilaya ni bilioni 1,214,578,117,000. Na jamii iko mbele kuhakikisha hifadhi iko salama kwa kushirikiana na pia kama kuna wachache aidha kutoka mbali ya vijiji vyao hata kwenye vijiji vyenyewe ndani, watupa ushirikiano kutoa nini taarifa za uhalifu.
Je, wananchi wa kijiji hiki wanaishi vipi na wanyama katika makazi yao na wananufaikaje na hifadhi ya Saadani?
Ni kijiji ambacho kina uhifadhi zaidi kuliko vijiji vingine vyovyote. Ukizunguka ndani ya kijiji changu utakutana na wanyama mbalimbali, kwa maana ya ngiri wako humu, lakini pembezoni mwa mipaka yetu utaona kuna twiga, kuna kila kitu ambao wanapatikana. Wakati mwingine unaweza ukahoja watu wanaishi vipi hapa na wanyama labda wengine wakali kama hivi, lakini hapana, au sio bwana? Hakuna mnyama mkali, au sio bwana? Mnyama mkali ni yule ambaye hapewi uhuru, hapati amani katika nafasi yake. Sisi ndio wahifadhi, kwa maana wanyama hawadhuriki wala hawaguswi. Ndio maana unaona wengine tunaishi nao ndani ya kijiji chetu. Katika faida ambazo tunazipata ndani ya kijiji chetu kupitia hifadhi, miradi ya ujirani mwema ipo ambayo imeshatekelezwa, lakini ipo ambayo mengine ipo katika mkakati. Kwa maana tumeshapata pale nyumba mbili, au sio bwana, za walimu, lakini pia tuliweza kupata majengo makubwa ambayo kwa sasa yanatumika kama zahanati kwa ajili ya kata, lakini halmashauri nayo imeshaweka fedha kwa ajili ya kutanua kutoka kwenye zahanati kwenda katika kituo cha afya.
Hayo ni baadhi tu ya mambo mazuri yaliyopo katika hifadhi ya taifa Saadani. Karibu tujifunze na ufurahie vivutio vilivyopo hifadhi ya taifa Saadani. Tunasema tumerithi tukurithishe.